Unajua unaweza kujiongezea thamani kwa jinsi utakavyojitambulisha kwa mtu, na pia unaweza kujishushia thamani yako kwa jinsi utakavyojitambulisha kwa mtu. Ikiwa utajitambulisha kwa mtu wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu mwenye unajitambua, unajua nini unataka na unajua nini unafanya, basi thamani yako itapanda na heshima yako itapanda. Lakini ikiwa utajitambulisha kwa wewe ni mtu tu, like you are there, you are just there, basi heshima yako itashuka na thamani yako itashuka. Unanielewa? So kuna mambo manne ambayo naenda kushare na wewe sahihi ambayo yatakusaidia wewe kulinda thamani yako. So kama itakuwa ni mara yako kwanza katika channel yangu, then karibu sana Swaibas, na kwa wale Swaibas zangu asanteni sana. Na kama itakuwa hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujiunga kwenye kundi letu la Smart Ladies. Swaibas, kitu cha kwanza chenye unapaswa kujua ambapo kitakuongezea thamani yako ama jinsi utakavyolinda thamani yako. Hasa hasa hii topic yetu tunaongelea mambo na mahusiano, mambo na date, like maybe pengine kuna mtu amekucrushia ama umemcrushia ama bado mko katika ile talking stage. So kitu cha kwanza chenye unapaswa kuelewa, pengine wewe mwenyewe umeshamuelewa but unataka yeye akuapproach na akufanye nini, akuongeleshe. Unaelewa? Like aeke hisia zake wazi kuwa amekuelewa nini na nini, lakini wewe umeshamuelewa, but wewe kama mwanamke huwezi ukafuata mwanaume ukamwambia unampenda ama unamhitaji uingie naye kwenye mahusiano, si ndio? So lazima utamsubiria yeye. So kitu cha kwanza kabisa, mwanaume akikuita date ama akikuita na mwanaume mwenye hajakuwa mpenzi wako, like huyo mwanaume hajakuwa mpenzi wako, like amekuita tu date, amekwambia fulani au Swaibas, naomba leo twende tukapate coffee mahali, ama twende tukapate lunch mahali, ama twende dinner mahali.
Date like.
Usimuombe huyo mwanaume fare. Sawa? I know, yeah, okay. Usimuombe huyo mwanaume fare. Hiyo siku ya kwanza nenda na fare yako. Na kama itakuwa maybe hauna fare ya kwenda ama nauli ya kwenda kule, ni bora ucancel. Airisha, mwambie leo haitawezekana, labda siku fulani ama siku nyingine. Na akiinsist kwa basi wewe njoo, mimi nitakulipia nauli, sijui nini, mwambie leo haitawezekana. Simama kwenye msimamo wako. Because first of all huwezi kumwambia ati hauna fare. Okay? Umemwambia tu leo haitawezekana. Maybe kulingana na mfuko wako unaona huna pesa za kwa zikupeleke penye mtaenda kukutana. So mwambie tu leo haitawezekana, labda pengine siku fulani kuna mambo fulani nashughulikia. Unaona? Na umesimama kwenye msimamo wako, hata akwambia sijui nitakutumia fare, sijui nakuja kukuchukua, sijui nakuja like amekwambia nakutumia fare ama nakuja kukuchukua. Unaona? Usibadilishe msimamo wako. Simama kwenye msimamo wako because first umemwambia haitawezekana. Kwa sababu zako wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sina fare ya kunastaki huyu mwanaume anitumie fare. Unaona? So unajua kwa umeshamwambia haitawezekana, afa kwambia wewe unaja kukuchukua basi, ama sijui ngoja na kuuli uje, sijui nini leo ni lazima nataka nionane na wewe, sijui nini, na wewe unakubali kwenda pale, tayari already umeshajishusha. Haujui kulinda thamani yako, haujui kusimama kwenye misimamo yako, like haujui mipaka yako. If you say no, ikiwa umesema hapana, iwe ni hapana na umemaanisha ni hapana. Umeona, umesimama kwenye msimamo wako, umeshamwambia mimi leo haitawezekana. Kwa hivyo anajua kabisa ule amesema haitawezekana. Kwa hivyo lini? Mwambie ile siku yenye unaona kabisa mimi hii siku ya hii nitapata fine, nitapata pesa na nitaweza kwenda kule. Na akienda kule maybe akisema anakurudishia, yeye mwenyewe anakurudishia. It's okay, unaweza ukapokea, lakini si ati unamwambia nirudishie fare yangu. Unaona, nirudishie fare yangu. Kama yeye mwenyewe umefika kule na amekwambia anakurudishia fare yako, nauli yako iliyokuja nao ni pesa ngapi na kurudishia. Mwambie exactly ile nauli yenye umetumia. Na pengine but in a good way unamwambia it's okay. It's okay, haina shida. Naweza nikamudu. Unaona, haina shida, hata usijistress, haina haja unirudishie. But ikiwa ana insist, hatochi pesa, you know? Yeah. Lakini usimuombe mwanaume fare kwa date ya kwanza. Kwa date ya kwanza, hiyo utajishushia thamani. Hata pengine mtu ako na malengo na wewe mazuri ama ako na nia nzuri na wewe, but jinsi ulivyojitambulisha kwake kuwa huwezi kwenda mpaka kutumie fare. Hello? No. Na kama hii tunaongelea ni mwanaume mwenye wewe umeshampenda already. Unaona, unangoja tu yeye ajitambulishe, yani like yeye akuapproach akwambie Swaibas, mimi bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona, lakini wale wenye Lakini wale ambao unaona kabisa huyu hakuna mahali tunaenda, ndipo ndo tunaomba fare ili waache kutusumbua, ama kitutumia fare zao tunakula ili waache kutusumbua. Lakini hizo ni topic zenye mimi sitaki kuongelea, nataka tukue kwenye in a positive energy. Unaelewa? Tukue energy. Tunajifunza jinsi ya kulinda thamani yetu. Hatua ya pili, ikiwa imefikia ile siku ya kuwa mnataka kwenda kuonana, like mumeenda mumeonana penye ilikuwa mumeelewana kuwa mtaonana, usijiachie sana. Hata kama amekwambia feel free, kuwa huru, sijui nini, wewe sasa umeenda pale wewe umejiachia tu. No, akili yako lazima ifanye kazi. Ucontrol hisia zako pale mahali. Pale ni mahali penye unatumia akili. Huyu ni mtu mwenye already umempenda, okay? Si tunaongelea crush. Unaelewa, sometimes ukiwa mbele ya crush, mara nyingine unajikuta like unafanya vitu venye ndivyo sivyo, baadaye ukienda kukaa sana unaweza sema nimefanya nini? Nimefanya nini pale? Unatakiwa hata kama amekwambia oh feel free, wewe kuwa huru, sijui nini, jiachie sana. Nikisema usijiachie sana namaanisha nini? Ukifika pale usijiachie, usikunwe pombe, usikunwe kilevi, usikunwe pombe, usitumie kinywaji kilevi. Ikiwezekana tumia tu kinywaji tu like soft drink, kuna maji, kuna soda, kuna juisi, unaweza ukatumia hiyo. Na ikiwezekana vizuri kabisa toka kwako ikiwa umeshakula. Usiende pale na njaa zako, usiende pale ukiwa uko na njaa. Unaona, amekwambia feel free, kula chochote, agiza chochote, sijui nimwambia mimi niko sawa, kinywaji tu kitakuwa sawa kwangu. Na maybe in case I insist lazima ukule kitu, basi odesha chakula light. Usiodeshe like, unajua si wanawake ukienda ukiitwa date, chakula cha haraka haraka je kinakuja kwa akili yako ni chips kuku. So wewe kama mwanamke elegant huwezi kuniambia unaenda date ya kwanza na crush wako ama na mwanaume alafu unaitisha chips kuku. Hello? No. Itisha chakula light. Sawa? Na maybe ameinsist lazima ukule. Basi hata hicho chakula chenye umeitisha, basi gusa gusa kidogo tu alafu uache. Si umeenda pale basi wewe ni pakia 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 mapombe unakunywa, chakula unabugia, jamaa atafaa kukuangalia tu. Kuna wengine atakwambia pole pole, usiwe na haraka, pole pole. Unaona tayari pale ushajishusha thamani yako. Ndio maana nasema usiende pale na njaa, na usiende pale ukiwa na tamaa, na usiende pale ukiwa na matarajio makubwa sana. Unaelewa? Unaenda pale ikiwa unajitambua. Unaenda ikiwa unajitambua. Ndio maana nimesema usijiachie sana. Na ikiwezekana pia beba pesa. Huwezi ukaenda mahali bila pesa. Maybe mazungumzo yanaweza kwenda ndivyo sivyo, mkakosana kauli, akaondoka, ukaachiwa bili yako. Hauna hata shilingi, unalipaje bili? Lakini ukiwa uko na pesa yako na umeona huyu hakuna venye tunanini, unaitisha bill na unalipa bili yako na unasepa. Umeona? Pale tayari umeshalinda thamani yako na umeimarisha thamani yako. Anajua kabisa huyu ni mwanamke mwenye anajitambua, huyu ni mwanamke mwenye siwezi nikamchezea, huyu ni mwanamke mwenye hawezi kuchezewa, huyu ni mwanamke mwenye anajua nini anafanya na anajua nini anataka. Unaelewa? Ndivyo unajua kuna sometimes unaweza kukutana na mwanaume ikiwa mnazungumza ukamwona ni mtu tu. Mkomwona tu ni mtu tu vizuri, anazungumza vizuri, very mature, ni mtu mwenye anajielewa. Lakini uki take time na umekaa na yeye, maybe kuna kitu chenye anaweza kusema wewe kama mwanamke chenye unajua, wewe kama mwanamke unajua ni quality gani ya mwanaume mwenye unataka ama ni vitu gani venye unataka kwa mwanaume. Kuna vitu venye anaweza akasema pale vikakuboresha ukasema no. Unaelewa? Utasimama na uitishe bili yako, ulipe bili yako na ufanye nini? Na usepe. Hauna muda wa kupoteza, si ndio? Kwa hivyo ukienda date, first date usijiachie sana. Hatua ya tatu, tena ya muhimu sana. Kabla hujaenda kukutana na yeye, muulize mtatumia muda gani hapo. Maybe anaweza kukwambia maybe tunaweza kutumia lisali moja ama dakika 30 tu hivi. Simama kwenye msimamo wako. Mwambie mimi ikifika saa fulani natakiwa nirudi nyumbani, kuna shughuli nataka kufanya. Unaelewa? Nasimama kwenye msimamo wako, na kweli hayo masaa ambayo ulikuwa umesema yakifika unataka kuondoka, basi ondoka. Hata kama akiinsist like mimi niko na gari, sijui nitakurudisha, ni mtego huo dadangu. Ni mtego huo.
Unaelewa? Pale umeshajiachia, umeshakunywa mapombe, afa kwambia hata usijali, mimi niko na gari nitakurudisha. Mimi niko na gari nitakurudisha. Usiku ukishakuwa mkubwa atakwambia sasa kumekuwa usiku sana, usiende nyumbani, twende ukalale kwangu, asubuhi twende ukalale kwangu, asubuhi nitafanya nini, nitakurudisha kwenu. So unaona ni mtego huo. Kwa hivyo muulize tunaenda kutumia muda gani. Nakwambia au lisali moja, basi nenda pale na nenda kwa ni lisali moja. Na baada lisali moja likiisha, wewe mwambie mimi naondoka. Hata akiinsist, oh kaa kidogo, mwambie ningependa nikae lakini kuna vitu nataka kufanya nini, nataka kwenda kushughulikia ama nilikuwa sijamaliza. Unamuonyesha kuwa uko na vitu vingine vya kufanya, si ati uko tu kumsubiria yeye. Hata kama yeye amekuhitaji, lakini hata wewe pia uko na mambo yako. Unamuonyesha kuwa wewe uko na mambo yako. Hauko tu pale tulikuwa umekaa tu unamsubiria yeye, ama pengine anaweza tu kutumia muda wako tu. Eh? My sister, time is money. Sawa, wanasema time is money. So hata kama hauna kitu cha kufanya nyumbani, unaenda tu kukaa, lakini umesimama ile unalinda thamani yako, umesimama kwenye msimamo wako, kwa mimi naenda, umeniambia lisali moja na lisali moja tumekuja, tumeshaongea, kwa hivyo mimi nafanya nini, naenda. Hata kama chenye alikuwa amekuitia hajakueleza, mwambie next time tutapanga tena, tutafanya nini, tutakuja, lakini sasa hii haya masaa natakiwa kuwa niko mahali fulani ama natakiwa kwenda kufanya kitu fulani, kuna kazi sijamalizia, kwa hivyo nilikuwa nataka kwenda. So nimeacha tu kazi zangu mara moja ili nije niitike wito, nije nikusikilize. Unaona? Pale tayari itakuwa umeshajiinulia thamani yako. Atatoka like, wa huyu mwanamke sivyo kama nilivyokuwa nimemdhania. Sivyo kama nilivyokuwa nimemdhania. Kwa hivyo thamani yako tayari pale ushainua, heshima yako pia nayo pale ushainua. Anajua kabisa wewe ni mtu mwenye unaenda na time, na ni wewe ni mtu mwenye unasimama kwenye misimamo yako, na ni wewe ni mtu mwenye ukisema kitu unamaanisha. Unanielewa? Sisemi ati like ufake life ama nini. No, lakini unajaribu kuonyesha thamani yako ama unajaribu kujithamini we mwenyewe. Si ndio? Watu wasikutake for granted. Hatua ya nne, ukiwa uko date na mwanaume ama mmeenda mmekaa mahali mnapata chakula, usikuwe mtu wa kutoatoa simu kila mara. Mara sijui una view status, mara sijui una chat na nani, mara ushaanza kupiga picha, mara unaanza kupiga picha chakula, mara una bofa bofa. No, acha simu yako mkobani. Acha simu yako kwa handbag. Hata usiitoe kabisa, tu iweke hapo. Ikiwezekana hata siku iweke silent. Like mpatie zile attention zote. Like kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu because uko pale unaenda na wakati. Unanielewa? Unaenda na wakati. Usikuwe tu mtu mara ushatoa simu, mara sijui ushaanza kuview status, mara sijui ushaingia TikTok, mara sijui unafanya nini, umeona kitu funny, unacheka tena unamuonyesha. Kwa hivyo mwanaume anakuwa confused. Unanielewa? Sisemi like ufake, but unajaribu kuonyesha thamani yako. Unanielewa? Na ufanyi kwa ajili yake, but hata we pia unajifunza. Umenipata? Na maybe pengine abatike kwa mpenzi wako huyu mwanaume. Kuna vitu fulani pia unatakiwa ujifunze katika mahusiano yenu. Unajua first jinsi hata kama ni introduction pale mlivyoenda kukutana, hata kama ni introduction kidogo tu, jinsi utakavyojiintroduce pale mahali ama jinsi utakavyojirepresent pale mahali ndivyo mtu atakavyokubeba. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu kupiga piga mapicha, mara wewe sijui ndo huyo ushapiga picha, ushapost status, mara sijui ushaingia TikTok, mara ushafanya nini, uko pale mambo ni mengi, haujatulia kabisa. Huyu mwanaume atakuangalia aseme like wa no. Na maybe abatike kuwa mpenzi wako huyu mwanaume. Kuna vitu venye unatakiwa ujisimamie, vitu kama fare, chakula, nyumba, nywele, kucha. Usikuwe mtu wa kumuombaomba pesa kila mara. Okay, I know, maybe mtani attack up, but usikuwe mtu wa kumuombaomba pesa kila mara. Usikuwe mtu wa kulia shida zako kila mara mbele za mwanaume. Ndiyo najua wanawake sisi tunasema mwanaume haonewi huruma, lakini hii kitu itakusaidia wewe in case mahusiano yenu yaje yavunjike ama yaje yaishie hivi hivi. Wakati ule mwanaume ulikuwa umemzoea kwa kila kitu, anakununulia nguo, anakulipia chakula, anakulipia rent, ukisongwa ni juu yake, ukiweka kucha ni juu yake. Siku mkija kuachana nani atakufanyia hizi vitu zote? Unajua utabaki na depression zaidi, utalia kuwa umeachwa na utalia kuwa zile huduma zote ulikuwa unapewa Hakuna. Ndio ni mwanaume wako, ni jukumu lako wewe kukushughulikia, but zile pesa zenye anakupatia ni wewe mwenyewe unatumia akili yako na unachukua ile pesa unaenda salon. But yeye mwenyewe akikwambia shika hii mrembo wangu uende ukasongwe, then it's fine. Lakini usimwambie oh babe, nilikuwa nitakwenda kusongwa, sijui nitakwenda kuweka kucha. Hivyo ni vitu vidogo vidogo mwanamke unaweza kuvimudu. Ndiyo ni jukumu lake yeye kukuhudumia kama mwanamke wake. Sawa? Lakini hupaswi kumkumbusha majukumu yake. Kama mwenyewe anaona nywele zako ziko vibaya na ni mwanamume responsible, atakupatia kwambie shika mama nenda katengeneze nywele, shika mama nenda katengeneze kucha, lakini usimkumbushe majukumu yake. Kwa hivyo maybe kama kuna pesa tu kidogo anakupatia, wewe mwenyewe unatumia akili, unabana bana, wewe mwenyewe anakuja anakuona kwa nini umesongwa, kumwambia ah, umesongwa pesa umetoa wapi? Yaani ile ulinipatia juzi ama ile ulinipatia hivi na hivi ndio nimefanya hivi na hivi. Unanielewa? Kwa hivyo hata ikitokea siku mahusiano yamekufa, wewe ni mtu tayari ulikuwa umeshajua, ushazoea kujitegemea, ni mtu tayari umeshazoea kufanya mambo yako peke yako. Unaelewa? Hivi vitu vidogo vidogo venye unaombaomba, hizo shida shida nyingi zenye wewe unalia, ndo zinaweza kukushushia thamani yako ama zitakuvunjia thamani yako kwa huyo mpenzi wako, kwa sababu unalia shida kila mara. Sisemi kuwa usimueleze matatizo yako, unamueleza matatizo yako. Ikiwa kuna shida ndio unaweza kumueleza, lakini ikiwa ni mahali penye wewe unaweza kujimudu ama unaweza kujigharamia, jigharamie. After all, si ni mwili wako, muonekano ni wako, urembo ni wako. Kwa hivyo hutajiachilia rafu ati kisa mpenzi wako hanipi pesa, ati mpenzi wangu hanipi pesa na mimi situmii pesa yangu. Hasara kwako, wewe ndio unaonekana vibaya. Lakini kama uko na pesa, nenda saluni, songwa, jirembeshe, weka kucha, nunua nywele mpya, nunua nguo mpya, jinunulie chakula kizuri, kula, fanya hivi. Like wewe mjishughulikie. Hiyo tunaita self care, tunaita self love. Naelewa? Kwa hivyo usisubiri mtu aje akupatie furaha. Ukingoja furaha kwa mtu, furaha inayotoka kwa mtu, kumbuka inakuja na madharau na ama inakuja na madhara. Madhara yake inaweza kuwa madharau, manyanyaso, anakusimanga, hiyo pesa amekupa ilikuwa sasa anakukumbusha kila kukicha. Siku mkija kuachana kwambia nilikukuta wewe, sijui nilikukuta hivi, mimi ndo nimekutengeneza, mimi ndo nimekufanya hivi mpaka hivyo venye ulivyo, mimi sijui ndo nimekufanya hivi na hivi. Unaona? Anakukumbusha nguo zenye alikununulia, alikukuta hata ulikuwa una nguo wewe, alikukuta ulikuwa usongi, ulikuwa huweki kucha, umesahau, mimi ndo nimekufanyia hizo vitu zote. Unaelewa? Inakuja na madhara makubwa sana. Ikiwa wewe uko na uwezo wa kujihudumia, jihudumie mama. Unaelewa? Jihudumie. Sawa? Hapa mimi nazungumzia kulinda thamani yako ama kuongeza thamani yako ama kujitambua wewe kama mwanamke, kutambua nguvu yako wewe kama mwanamke. Asanteni kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na kama utakuja subscribe, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujiunga kwenye kundi letu la Smart Ladies. Bye for now, tutakutana tena siku nyingine. Usisahau kucomment, share, subscribe, like everything.